Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. Subscribe this video, share and like this video. Nataka niwaambie vile Ruto amegeuka Raila. You all remember vizuri kwamba kuna wakati Raila amewahi simama na akatangaza akiwa Mombasa kwamba Adani ni watu wazuri kabisa na ni kampuni yenye iko na historia na iko na legacy ya kufanya kazi. So Ruto aliset, Ruto alikuwa anajua ameshachukua bribe kwa Adani, ndio Adani afanye nini? Ampe hiyo contract. Ladies and gentlemen, a bribe of 35 years, contract ya 35 years, hiyo ni bribe kiasi gani? Ni mingi sana. So kumbe Ruto alikuwa anadanganya Raila na Opiyo Wandayi ili wakubali hiyo deal, na wao hawajapewa pesa. William Ruto alikuwa ameshapewa pesa na Adani ili atawale Kenya mpaka 35 years. Remember, in 35 years times, we don't think if William Ruto will be alive, sincerely speaking. Saa hii tuko 2025, add another 35 years, it will be 2060. Be very sure Ruto will not be maybe alive, or he will be somebody who cannot control anything. 2060, Ruto will not be where, will not be where, will no be where. So William Ruto alikuwa ameshajua, na hata wakati alikuwa na cancel hiyo Adani deal kwa sababu ishajulikana kule Amerika, hakupigia Raila simu, hakupigia waziri mwenyewe simu. Saa hii Wakenya wanaweza ona kwamba Opiyo Wandayi ni mtu mbaya. Kwa sababu gani? Saini yake ilitumika kusaini hiyo deal mbaya. Wewe unatazama hii video saa hii, in case unalipia bili ya stima, ukiangalia hiyo ka receipt ama hiyo ka message yenye Safaricom inarudisha, kuna kamali imeandikwa VAT, kuna pesa inakatwa. Badala hiyo ushuru iende ijenge barabara ya Kenya, inaenda kwa mfuko ya wakora. So ile pesa William Ruto amekula kwa Adani ndio apate contract ya 35 years ni kubwa. Na wacha niwaambie, si hii contract ya airport peke ya maybe airport na hii kawi peke yake na hii stima, hata hii shisha ako kwa hii mambo ya NHIF. Watu wanakufa kwa hospitali, lakini pesa imekulwa na few individuals, which is wrong. So kwa hii video mimi nataka niwaambie Raila wasi bila kuogopa mtu yoyote. Raila, William Ruto anakutumia vibaya ili amalize vitu zake ubinafsi. Hana haja na wewe, meaning unaenda kuchukua watu wako, unaenda kuwakampenia in case apate uongozi 2027, which is very hard for him to get. Atakudump early 2018, 2028 Ruto atakudump asubuhi na mapema. So what you are doing right now, you should abstain from Ruto or else utamaliza pabaya kabisa. Watu walikuwa wamekupenda, lakini hii mambo ya Ruto, kusupport mambo ya Ruto, hii amekula pesa mingi, hatuwezi jua kama mmekula nyinyi pamoja ama amekula peke yake. We still doesn't know. But the reality is, it is either uachane na Ruto, utafute formation nyingine. Hata kama anakutafutia kiti ya AU, we don't think kama utapata ama utapata. But with those few remarks, that one was just my view. Thank you for now.